Hivi Leonora, hivi jana kakako alirudi?
Be baba. Kaka.
Eh.
Eh, alirudi.
Saa ngapi?
Sema kweli muda alorudi mimi hata sijui. Maana nilikuwa nimelala.
Maki mimi nimekaa sana hapo sebreni ninaangalia TV we mpaka jichokeka nilikuwa sijamuona. Yumo ndani?
Eh, yumo.
Kaniitie.
Shika baba. Shika baba.
We jana ulikuwa wapi? Na umerudi saa ngapi?
Nilikuwa nimeenda kujisomea kwa kina Kilo.
Kujisomea?
Ndio baba.
Mpaka usiku wa manane?
Hapana, ilikuwa ni saa 6 nilirudi.
Hivyo tangu umekuwa mtoto kwenye hii familia, ni lini ulimuona mimi narudi humu ndani saa 6 za usiku?
Hapana baba.
Sasa kama mimi sio kurudi ndani saa 6 za usiku, wewe tabia unaitoa wapi? Wewe mtoto wa kiume, unarudi ndani saa 6 za usiku. Na huyu dada yako atajifunza nini? Narudi saa 6 za usiku mfungulie?
Hapana baba.
Mimi na waacha wazee wenzangu kwenye kahawa, narudi nyumbani mapema ili nije nikae na familia yangu. Alafu nafika ndani sioni mtoto. Tabia gani hiyo? Mimi kuruhusu wewe kuishabikia Yanga wakati mimi niko Simba, sio kama nimekupa kibali cha kuchagua tabia yoyote unaleta humu ndani. Sitaki matakataka humu ndani. Unanielewa? Nataka uelewe. Natumia pesa zangu nyingi sana kwa ajili ya kuwasomesheni ninyi. Hii yote ni kwa ajili ya faida yenu ya baadaye. Alafu wewe unafanya mambo. Na wewe hicho kelele chako hicho, unasikia tu mlango unagongwa, unakimbia kwenda kufungua. Ipo siku utakuja kufungulia majambazi, wataingia humu ndani, watafanya uhalifu. Mimi baba yenu nimo ndani. Kama patakuwa pana mahitaji ya kufungua mlango, mimi nitakuja nifungue. Sio wewe mtoto wa kike. Kimbia kimbia tu. Wewe nitakukanyaga, nitakutifua tifua. Natumia fedha zangu nyingi sana kwa ajili ya kuwasomesha, alafu nyinyi mnafanya mchezo mchezo tu. Sitaki kuona tabia za ovyo ovyo humu ndani. Umenisikia?
Ndio baba.
Umenielewa? Alafu je, unaona unarudia tabia za hivi.
Kijana wangu, naomba unisaidie mchele kilo 1, mafuta na chumvi. Leo sina hela kabisa, na sijui wadogo zako watakula nini, ndio maana nikuja kukopa.
Yaani kwa kweli changamoto mchele inakuwa ni changamoto sana. Labda ingekuwa ni hivyo vitu vingine ningekupatia.
Nisaidie, si unajua mimi hapa mtaani sinunui duka lolote zaidi yako. Kwa hiyo sina pa kwenda kukopa zaidi ya hili duka.
Yaani mama, mchele wenyewe huu nimeuleta jana jioni.
Ama kweli kuna watu muhimu na ambao sio wa muhimu. Hivi baba Grace, wewe uko nakupigia simu hupokei?
Mimi simu sijaisikia jamani.
Uko bize huwezi kuiona simu yangu. Kuna vitu vinakuweka bize wewe. Yaani umelala nje ukaona haitoshi. Simu zangu hukupokea toka jana. Nikipiga simu mara haipatikani. Umetoka huko badala uje nyumbani umepitiliza dukani kuwawahi watu wako. Na simu yangu bado napiga simu hupokei. Nyumbani hujaacha matumizi. Hivi wewe?
Kwa hiyo issue ya matumizi tu ndio uje upige makelele kiasi hiki kweli?
Kwa hiyo unajiona uko sawa? Hivi unajua wewe ni pilipili? Ah, nipe matumizi niende.
Sasa endelea kuniwasha.
Aise, huyo ni nani baba?
Huyu ni mke wangu mama.
Hey. Sasa si angekusubiri nyumbani.
Ndio wanawake zetu hao mama.
Kuja kufoka hapa dukani. Je, tungekuwa wateja tumepangana hapa wengi, si watu wangekuwa wanakuogopa.
Sawa, sasa mama, kwa hilo swala labda nikupe nusu. Hivi wewe una akili sawa sawa?
Sina akili timamu, wewe ndio unazo. Hivi wewe unajiona mkamilifu sana Baba Grace eti?
Sasa kilichokutuma kuja kupiga makelele pale na kujidhalilisha na kufanya yote uliyoyafanya pale ili iweje yani?
Nimekupa ulichokuwa unakitaka. Mwanaume umelala nje, mwanaume hujaaga, mwanaume unapigiwa simu hupokei, unapigiwa simu mara haipatikani. Haya, unatoka huko ulikolala, unapitiliza dukani. Hujaacha matumizi wala nini. Unataka nifanyeje?
Hivi una matatizo gani? Mimi niko dukani napima maharage, napima mchele, nafanya nini? Hiyo simu nashikaje sasa?
Sawa basi umelala huko Baba Grace, ungekuja nyumbani sasa asubuhi ukasema mke wangu nilikuwa 1 2 3. Hata ukipata tatizo najua nakutafutia wapi.
Hivi wewe, mimi nimetoka hapa, nimepata dharura, nimekimbilia mchele huko Sengerema. Na unajua kabisa hali ya biashara sasa hivi ilivyo ngumu. Nimekimbilia mchele, nimerudi, muda wa kufungua duka umefika. Nimefungua duka, kwani usingenisubiri nikaja? Ukachukua tu mahitaji ukaja huku tukaja kuongea huku. Ile ni sehemu ya biashara.
Hela ya matumizi uliacha. Halafu ninakuja nakuta umekaa dukani, hauna biashara yoyote unayoifanya, umekaa na wanawake zako mnapiga story. Halafu simu yangu unaiangalia, unaona kama mavimavi tu.
Marufuku. Huo ujinga uliofanya leo pale iishie leo. Nakwambia marufuku. Umeshindwa kwenda kuzurura huko unakoenda kuzurura, si kwa mama nani nani kwa kina nani nani, wanataka kuleta ujinga mpaka dukani.
Kwa hiyo sehemu ya biashara hawaruhusu kupokea simu. Ile biashara umeajiriwa, ulikuwa umesimamiwa na bosi. Labda nikipokea simu bosi atanifokea.
Utahama hapa. Hey. Utahama hapa.
Mimi nihame hapa. Tumeanza msingi mpaka paa. Tukiwa hao wawili. Hii nyumba sio yangu wala sio yako, ni ya Grace. Sasa basi utachagua wewe kuondoka.
Nakueleza hivi, hapa utahama ukiendelea ujinga ujinga wako huo. Mpuuzi wewe.
Yaani mimi hapa siondoki. Iwe kwa fimbo, iwe kwa mijeredi, iwe kwa nini. Semeshazoea unaondoka hapa, unaondoka unaenda ulala huko huko. Alafu kirudi unafikia dukani. Tutakuwa tunakutana dukani. Kuondoka hapa siondoki. Umeshanipelekesha vya kutosha. Mimi mwenyewe nitasimama imara kama mwanamke. Niko na wateja. Wateja, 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 wateleleja. Kana malaya zako huko nakaa unanisumbua mimi. Nitakunyoosha.
Shika baba.
Sitaki salamu yako. Haya mavazi umeyatoa wapi? Haya mavazi nakuona hapa nyumbani kwangu hapa. Umejifunza kwa nani? Umeiga kwa nani? Hela ya kununulia umeitoa wapi?
Kwenye ile hela ya matumizi ya shule.
Hii hela nayo hapa kwenda kula shuleni?
Ndio baba.
Halafu unashinda njaa?
Amna, niko nikigawa.
Unafikiri mimi ni mjinga wa kuwagawia hela kati ya wewe na kaka yako kwenda kula shuleni?
Hapana.
Unajua madhara ya kushinda njaa? Nisikilize vizuri. Ukishinda njaa, jambo la kwanza, inapunguza uwezo wa kufikiri vizuri. Kwa hiyo hutaweza kuelewa darasani vizuri. Jambo la pili, itakusababishia madonda ya tumbo yatakayoleta maradhi mara kwa mara kwako, hivyo utashindwa kuhudhuria vipindi vya darasani. Hivyo kiwango chako na matokeo yako ya darasani yatashuka.
Baba nisamee.
Sipendi na sitapenda kuyaona haya mavazi yakiwa kwako. Wekeza kwenye elimu. Natumia pesa nyingi sana kwa ajili yenu msome. Leo unafanya haya. Mwanangu, nisikilize vizuri. Jitahidi sana kuongeza bidii darasani.
Haya na mengine yatakuja kwa wakati wake, sio sasa hivi. Huu sasa ni muda wa kusoma. Soma kwa bidii, umenielewa?
Ndio, nimekuelewa baba, naomba nisamehe baba.
Hautarudia tena.
Sirudi haki yangu baba, naomba nisamehe.
Na sitaki kuona mavazi humu ndani.
Sawa baba.
Nimesahau na simu yangu.